Na Allah analisikia.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanga muzalilike mpaka siku ya Kiyama.
Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, tupo katika muhadhara unaoendeshwa na Sheikh Sharifu Mselem Makarama, muhadhara ambayo kuna mambo mengi ambayo yamedhihiri.
Inshallah, muda huu jamani, ashrafu waandike 10,000 majina yao wote. Ukitoka hapo hama kaandikwe majina ya shilingi 5,000.
Hata hivyo, pembeni yangu kuna ukhti, yeye nitafanya mahojiano na tutaulizana maswali mawili matatu.
Leo ashrafu na kazi ya kuandika, ikiwezekana kuna Hasani hapo, kuna mwingine
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
anaweza ukawaambia wakusaidie, mpe karatasi na peni wakusaidie kuandika majina.
Mtazamaji wa Chadai TV angependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Huyu andike 5,000, yule andike 3,000, tuokoe muda.
Kwa majina naitwa Asma Zuberi Hussein.
Mashallah.
Alafu baadaye wote kwa pamoja muje hapo kati,
Katika muhadhara huu wewe ni siku ya ngapi unahudhuria?
Leo ni siku kama ya tano hivi.
kuna dua ya mwisho tunaenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Unauzungumziaje muhadhara huu unaoongozwa na Sheikh Mselem Makarama Sharif?
Mimi nimesimamia mwenzenu kijiji hiki cha Mwajasi, nimejilipua.
Yaani mimi ni mzuri na nimeukubali na nimeupenda na napenda uendelee.
Nataka nikiondoka watu wawe wananipigia simu, shekhe, njoo ufanye tena mhadhara hapa.
Nikapewa makarama makubwa sana. Sijawahi kushuhudia hapa Mwajasi. Kuna shehe walikuja lakini hawakuwahi kufanya hivi vitu hata siku moja.
Sijawahi kumwombea mtu dua baya likafeli hata siku moja, sijui ndo labda lifeli hili kwa wale walioongea maneno yale.
Wanaishiaga tu hivi kusoma dua za kawaida, wanatangaza chai, mwisho wa siku wanaishia siku tatu wanaondoka.
Nataka wenyewe waje nyumbani kwa gharama, wanipigie magoti, waniombe radhi, na sio kwenye simu, simjibu mtu message.
Lakini kwa huyu shehe aisee kiboko.
Sawa sawa. Vile vile kuna swala la bahasha, Sheikh amezungumzia swala la mayatima kuwakirimu na kuwasaidia.
Na ukidharau usinifate kabla ya siku 7, Allah auzalilishe mdomo wako.
Unaiambia nini jamii husika?
Naiambia jamii kwamba ni kweli mayatima ukiwasaidia unafaidika kwa chochote ambacho ulichokiomba wewe.
Huenda mdomo wako umechangia kuwadhoofisha watu. Wengine imani zao ndogo, unapomshawishi mtu katika jambo ambalo imani yake ndogo, anaweza kaona kweli, kumbe wewe ndiye umemsababishia kabisa.
Yaani hicho kitu ni kweli kabisa. Utapowasaidia yatima hakikisha kwamba unatoa kwa ajili ya Allah na unafaidika. Yaani hiko ni kweli kwa sababu mimi nishawahi kufanya hivyo vitu.
Sasa Allah asikuache hivyo hivyo kwa hiko ulichokifanya.
Na jirani yangu pale yatima ikifika sikukuu namshonea chochote, lakini Mungu ananijalia nafanikiwa, siongopi kwa kweli.
Watu wana shida zao, watu wana majanga kibao, wanatakiwa wafanziwe msaada.
Kwa hiyo hili jambo alilofanya leo ni kubwa na haijawahi kutokea hapa Mwajasi.
Unakuja kuongea kiini macho. Kiini macho ni wale waganga wa kienyeji wanatumia madunguli, ndio wanatumia kiini macho.
Wanakuja tu lakini hata siku moja hawajawahi kuzungumzia kuhusu mayatima. Lakini kwa hili ni la kweli na wasihi Waislamu wote wasaidie mayatima.
Mimi nafanza dua tu, sijui chochote. Allah tu amenipa upeo wa kugundua jambo, siwezi hata kutengeneza kiini macho yako mimi nakijua.
Kuna utofauti gani kati ya masharifu wengine na sharifu huyu?
Watu wote wakija ofisini kwangu, waingie ofisini kwangu, waone kama watakuta kitambaa chekundu au watakuta sijui kibuyu cha miti, zaidi ya kukuta vitabu tu.
Masharifu wengine mimi naona kwamba yani ni masharifu tu wale, labda mtu sugapewa nani lake huko, lakini huyu yani ni sharifu huyu naona ni sharifu yani Mungu yani kashushwa sijui, yani hata sielewi kwa namna gani, kwa maajabu anayofanya hapa.
Hicho kiini macho mimi nakijua. Na uwezi nikakupa tiba ile siku moja nikakwambia kavunje nazi njia panda, sijui kakutoka kaburini. Nitakwambia kaa chini hapo, tia nia na kufanzia dua.
Mimi nikushukuru.
Na asante.
Ndio niko hivyo mie.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Chadai TV, tulikuwa na ukhti ameweza kuyaongea mambo mengi, na wewe unaweza ukatoa mchango wako kuwasaidia hawa mayatima. Lakini vile vile Sharifu anahusika katika mambo mengi ikiwemo kufanya matibabu na visomo mbalimbali.
Muda mwingine Mungu anaweza kukuleteeni watu, kumbe anakupeni mitihani. Unaweza ukamwona mtu siku moja anakuja kwako anaomba maisha, ukamdharau ukambeza, kumbe ni malaika hiyo.
Kama mtu unasumbuliwa na uzazi, kama mtu unasaidiwa na ugumu, yani unasumbuliwa na ugumu wa riziki zako, utawasiliana na Sharifu mwenyewe kupitia namba ambazo zitakuwa zinapita hapo chini ukiona una lolote linalokusibu.
Kumbe Allah anakutuma anakupa wewe mtihani, utafanya nini? Mtu anakuja nyumbani kwako, una miaka hiyo hiyo anakuja kukuomba yeye ajala.
Vile vile Sharifu anahusika na kutoa vitu mbalimbali ambavyo vipo katika majumba, katika biashara, katika mwili.
Unaweza ukamwongelea mabaya, baadaye akakukuta yakakukuta. Wewe hunijua hata nilikotoka, anakuja kuambia watu kile kiini macho.
Wewe wasiliana naye kwa namba ya simu ambayo itapita hapo ili aweze kuondoa matatizo katika mji wako na maisha yako.
Ya Rabbi, nakuomba wanaosema hivi usiwache.
Wasiliana naye utapata ufafanuzi kamili. Billahi tawfiq, salamu alaikum.